Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kyela. Nimeona Ipinda Online TV, nimeona Busokelo Online TV, Kyela FM Radio na K4 FM Radio. Kwa hiyo nawakaribisha katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kyela. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024 baada ya kikao cha kamati ya siasa ya wilaya ya Kyela kilichoketi leo asubuhi hii chini ya mwenyekiti wake ndugu yetu Elias Ulisaja Mwanjala. Na kikao hicho, ndugu waandishi wa habari, kilikuwa pamoja na mambo mengine, kilikuwa na ajenda inayohusu mamlaka ya mji mdogo wa Kyela. Hivi siku za karibuni wote tumeona tupata taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, na jana nafikiri mmeona taarifa ya habari saa 5 usiku kwenye TBC kuhusiana na mjadala unaoendelea kuhusiana na mamlaka hiyo. Sasa chama kilikaa na ajenda hiyo ilianzia kwenye baraza la madiwani la tarehe 4 mwezi huu, ambapo jambo hilo ni kiri wazi kwenu waandishi wa habari kwamba halikupita kwenye chama, na kawaida ya vikao hivi mambo hayo lazima yapitie kwenye chama, jambo zito kama hilo, kwa sababu ni jambo la maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kupita kwenye chama, ambapo kwenye chama kwa maana ya kamati ya siasa ya wilaya, lakini halikupita pia kwenye chama kwa maana ya party caucus ya chama, ili baadaye jambo likizungumzwa basi tuongee kwa lugha moja. Sisi binadamu kuna kupitiwa. Kwa hiyo tumekutana leo na kuwaomba sana wananchi wa wilaya ya Kyela kwa ujumla, lakini hususan wananchi wa mamlaka ya mji mdogo waendelee kutulia na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na mamlaka hii ilianzishwa inamo tarehe 15 mwezi wa 5 2008 ndipo ilipoanzishwa, na mpaka leo ama ilitakiwa iwe kama ilivyo, lakini mara nyingi tumeomba kwamba ipandishwe hadhi, na katika kuomba katika kupandisha hadhi ilikuwa bado haijakidhi vigezo, ambapo kwa sasa tunaweza tukasema imekidhi vigezo ya kuwa mamlaka kamili. Lakini baada ya jambo hilo kuendelea katika kikao ambacho hakikufuata taratibu kama nilivyoeleza hapo awali, ni kwamba ilikuwa imeleta sintofahamu kati ya mamlaka hiyo kufutwa ama kuendelea kuwa mamlaka na hatimaye kupandishwa kuwa mamlaka kamili. Sasa kikao leo cha kamati ya siasa ya wilaya kimefanya jambo moja kubwa. Hiyo ndiyo ajenda sasa niliyowaitieni. Kimefanya jambo moja kubwa. Kwa kifupi, kikao cha kamati ya siasa ya wilaya ya Kyela kilichokuwa kimeketi leo na kuongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela ndugu yetu Mwanjala, kimeiomba na kuielekeza na kuiagiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na jambo la mamlaka ya mji mdogo ambalo linaendelea, ni kama kufunga ukurasa. Kwa hiyo kimeiagiza na kuielekeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zinazohusika kwamba tunaiomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu halmashauri ya mji wa Kyela imekidhi vigezo na imezidi, kwa sababu nikitaka kuwaletea takwimu hapa tutakesha, lakini niseme tu kwa kifupi, Kwamba kwa ile masharti ya kuwa na idadi ya watu sisi tumekizi vigezo hivyo, kwa sababu mji wa Kyela sasa hivi una watu sio chini ya 60,000. Kwa hiyo na mambo mengine, lakini inaendelea kujiendesha, inalipa mishahara, inanunua vitu, ina mambo ya maendeleo. Mmeiona Kyela inavyong'aa, na ni kwa sababu ya mji mdogo wa Kyela wanafanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri nikataka ni wahabalishe wananchi kilichokuwa tunaendelea, tulichojifungia kuanzia asubuhi, kwamba ndicho tulichokifanya kwa ajili ya kuielekeza na kuiomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba hayo malumbano sasa mwisho, waendelee wenye viti wa vitongoji kufanya kazi zao kama kawaida, na mji wa Kyela utaendelea kuwepo kama mamlaka ya mji mdogo. Lakini tumeenda mbali zaidi kwa ajili ya kuiomba serikali ili ikiwezekana basi huu mji wetu wa mamlaka ya mji mdogo wa Kyela upandishwe hadhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kusikiliza. Hii ndio nilikuwa nimewaitia kwa ajili ya kuhabarisha, lakini ningesema nianze kwa kimoja kimoja tusingemaliza leo, labda nitatafuta press tena sehemu nyingine. Lakini kikao cha leo kimeahirishwa kwa jambo moja tu, kufika mwisho. Sasa tukaona tusikae kimya. Mwenyekiti wetu wa halmashauri ndugu yetu Godfrey Katule Kingamkono amepata safari ya kikazi, maana ni mmoja wa watu ambao tumemtuma kwenye serikali. Kwa hiyo tulitaka na yeye awepo kwenye kikao hiki. Mkuu wetu wa wilaya pia naye yuko kwenye safari za kikazi. Mheshimiwa mbunge, kamati zimeshaanza. Yeye tayari alishaomba udhuru kwenye ofisi. Kwa hiyo watu wawili hawa, kwa maana mwenyekiti wa halmashauri na Mheshimiwa DC, tunasubiri kikao kitaendelea tena wiki ijayo.